Sasa hizi tamko la taasisi ya Foundation for Environmental Protection Tanzania FEPT kuhusu Loliondo na Ngorongoro. Hivi karibuni kumekuwa na mjadala mkubwa nchini kuhusu uhifadhi wa maeneo pori tengefu ya pori la Loliondo na hifadhi ya Ngorongoro, na sisi kama taasisi ya Foundation for Environmental Protection Tanzania FEPT, ambao ni taasisi ya kitaifa ya kulinda mazingira, tumeguswa na mjadala huu na kuona tusikae kimya, at least tuseme neno kuhusu kile ambacho kinaendelea. Pori la tengefu la Loliondo lilianzishwa mwaka 1951 na kuendelea kutambuliwa na sheria ya hifadhi ya wanyamapori ya mwaka 1954 likiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 4000. Pori la Loliondo na eneo la hifadhi la Ngorongoro yamekuwa yakitumiwa na wananchi kuendesha shughuli za kibinadamu kama vile kilimo, ulishaji wa mifugo na makazi. Kwa wananchi wamekuwa wanaishi katika maeneo haya tangu nchi yetu imepata uhuru wa kufanya shughuli zao. Lakini wakati maeneo ya Loliondo na Ngorongoro yakiendelea kutumiwa na wananchi, serikali nayo kwa upande wake imeendelea kuyatumia maeneo haya katika shughuli za uhifadhi, ikiwemo utalii wa picha na uwindaji wa kitalii. Kwa serikali nayo inafanya kazi zake katika eneo hili. Kama mnavyofahamu, kutokana na kasi kubwa ya ongezeko la idadi ya mifugo na watu katika eneo hili, imeibuka migogoro kadhaa kutokana na wafugaji kuvamia maeneo ya uhifadhi ambayo yanalindwa na sheria za nchi. Kama tunavyojua, binadamu tunaongezeka kila siku, kwa eneo hili limekuwa overpopulated. Ongezeko kubwa la wananchi na mifugo limesababisha kuharibika kwa mfumo wa ekolojia wa pori la Loliondo na hivyo kuhatarisha ekolojia ya eneo husika. Ndio tunaongelea viumbe wanaoishi pale, kutokana na wingi wa watu na mifugo kuwa mingi, wako kwenye hatari ya kupotea sana sana, pia na kuharibu kabisa mfumo mzima wa ekolojia. Kwa kiikolojia, pori tengefu la Loliondo ni muhimu kwa ajili ya kulinda mfumo wa ekolojia ya Serengeti, ikiwemo maeneo ya mazalia, makazi na mapito ya nyumbu wahamao pamoja na vyanzo vya maji katika mfumo huu. Tunasema nyumbu wanaopita, wanaohama kutoka Tanzania kwenda Kenya wanapita katika eneo hili. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana la kiikolojia. Hivyo sisi kama taasisi ya FEPT tunathamini maisha ya Watanzania wenzetu wanaoishi katika maeneo haya, ya kwamba yanategemea matumizi ya rasilimali ardhi iliyowekwa kwa ajili yao kwa shughuli za kimaendeleo, na tupo pamoja katika matumizi sahihi ya rasilimali hizo. Kwa hiyo tunawatia moyo wananchi waendelee kutumia ardhi hiyo kwa matumizi sahihi yaliyowekwa kwa ajili yao, kwa sababu ndiyo rasilimali iliyo katika maeneo yao. Lakini pia tunaunga mkono jitihada za serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan za kulinda ekolojia ya Loliondo, Ngorongoro na Serengeti zisiharibiwe na shughuli za kibinadamu ikiwemo ufugaji na kilimo. Kwa sababu tunapoendelea kutumia maeneo haya kwa ajili ya shughuli za kibinadamu, lakini tutambue kwamba serikali nayo inafanya uhifadhi. Kwa lazima hivi vitu viweze kutumiwa na kufanyika katika uwiano ambao uko sawa. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya FEPT tunatoa wito kwa maliasili za taifa ni urithi wa vizazi vya sasa na vile vijavyo. Tunatoa wito kwa Watanzania wote nchini na taasisi za kimataifa za uhifadhi kuungana na serikali ya Tanzania kulinda mazingira. Kwa tunasema sisi ni taasisi ya kimazingira, kwa tuna focus kwenye utunzaji wa mazingira. Tunapoona kuna kitu chochote ambacho kinahatarisha mazingira, tunakuwa tunaona hapa tuna haja ya kusema kitu, kwa sababu mazingira tunayoyatunza sasa yanasaidia kwa kizazi cha sasa na kile kijacho. Kwa hiyo umuhimu wa pori la tengefu kama tulivyosema la Loliondo kwa hifadhi ya taifa Serengeti umefanya kuwa eneo la Serengeti kuwa World Heritage Site, yani eneo la urithi wa dunia ambalo linatambuliwa na UNESCO. Kwa kama ni eneo hili lina umuhimu mkubwa duniani huko na linatambuliwa kwa namna hii, ni lazima juhudi za kulitunza na kuhakikisha kwamba uhifadhi unafanyika ziweze kuwa thabiti. Uhifadhi wa maeneo haya ni wa muhimu ili kuinusuru ekolojia ya Serengeti. Katika eneo zima la Loliondo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 4000 ambazo nimekuja kusema hapo awali, kuna mgawanyo ambao umetengwa na serikali.
Serikali imetenga eneo la kilomita 2500 kwa ajili ya shughuli za wananchi, ambaye ni sawa na asilimia 62.5 ya eneo zima, na zile asilimia 37.5 zinatumiwa na serikali, ambalo eneo hilo dogo linalobaki lenye kilomita za mraba 1500 limetengwa na serikali kwa ajili ya uhifadhi kutokana na umuhimu wake mkubwa kwa ekolojia ya hifadhi ya Serengeti na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Eneo hili la kilomita 1500 ambalo serikali imelitenga ni mazalia ya wanyamapori, vyanzo vya maji kwa ajili ya ekolojia ya Serengeti, mapito ya wanyamapori wahamao kutoka Serengeti na Ngorongoro kwenda Masai Mara, Kenya. Kwa kama nilivyosema, wanapita eneo hili kila mwaka, wanapita wanaenda huku wanarudi, wanaenda wanarudi. Kwa eneo hili lazima litunzwe vizuri. Eneo hili ni ushoroba muhimu iliyobaki katika ekolojia ya Serengeti na Masai Mara. Tusipotunza ekolojia ya maeneo haya, maana hata wanyama hawatapita tena hapa. Unafanya huo uhamaji wa kutoka msimu msimu unaweza ukaishia njiani. Kwa lazima maeneo yatunzwe ili wanyama wanapofanya movement zao uweze kufanyika katika hali ambayo ina utulivu, secure na ambayo hauingiliwi na shughuli za kibinadamu tena. Sababu wanyama wanaweza kahama kabisa wasifanye tena hizo movement na utalii ukawa umeishia hapa. Kwa pamoja tunaweza kulinda mazingira ya Loliondo na Ngorongoro, na tunazitaka jamii zote kwenye maeneo haya kukabiliana na tishio kubwa kwa hifadhi wa wanyamapori katika Loliondo na hifadhi ya taifa Serengeti inayotokana na ongezeko kubwa la mifugo. Kwa wananchi kama wanajua na wanafahamu eneo lao la asilimia 62.5 ambalo ni kilomita za mraba 2500, basi wachukue juhudi za ziada za kuhakikisha kwamba wanatumia ipasavyo hizo eneo ambalo limepangwa, lakini kutunza maeneo yote ambayo yanazunguka eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya uhifadhi. Nyumbu wahamao ambao wanafahamika kama the Great Serengeti Wildebeest Migration ni rasilimali sio ya Tanzania pekee, bali na nchi jirani ya Kenya na dunia kwa ujumla, kwa sababu wanatoka huko wanakwenda kule. Kwa ni rasilimali ambayo inategemewa katika nchi tofauti, Tanzania, Kenya, na watalii wanakuja kwa ajili ya hiyo. Kwa tuzilinde rasilimali za Loliondo, Ngorongoro na Serengeti. Zaidi ya yote tuyalinde mazingira yetu. Mungu bariki Tanzania. Mungu bariki Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Asanteni kwa kunisikiliza.